Ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Nikusitwe wote mwanzo wa makala haya hadi mwisho. Ijulikane kwamba shule ya sekondari Blale iliyopo ndani ya kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, na kufunguliwa rasmi kwa wanafunzi kuanza masomo mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Lakini changamoto ni pale wanafunzi kila mmoja alikuwa na sare yake au uniform kutokana na kule ambako alikuwa tayari amekwisha ameshiwa kimasomo. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wazazi, namna gani wabadilishe sare haraka haraka kutokana na kipato hivi sasa kilivyo kigumu, hasa wengi husema mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu. Ni mfano wa yule mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa katika bahari ya Sham akiwavusha Wanaisraeli kutoka Misri kwenda Kanaan. Nyuma yao ni jeshi la Farao, mbele yao ni bahari ya Sham, kushoto ni mbali na kulia ni mbali. Wakaanza kulalamika, kwa nini Musa umekuja kutuua huku jangwani? Kwa nini usingetuacha tuzikwe Misri? Lakini Musa akamlilia Mungu Baba, Mungu Mwenyezi mwenye nguvu, akapasua bahari ya Sham, wote wakapita. Leo hii diwani wa kata ya Buhongwa, Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, mwanasheria msomi, kilio cha akina mama cha wazazi kinapaza masikioni mwake. Kipi kifanike? Maana kubadilisha sare haraka haraka ni ngumu kulingana na maisha tulionayo. Pengine kauli ipi nzuri ya matumaini kwa diwani wa kata ya Buhongwa Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, mwanasheria msomi? Kauli yake inaleta matumaini aiza vipi Kabadi?
Kutokana na hali za wazazi tunazozifahamu, hata sisi tuna watoto, tukiwa na wenye viti wetu wa mitaa tumekaa mle ile tarehe 25, tukasema kwamba wazazi waendelee kuwaruhusu watoto wao waje na sare zao walizokuwa wamezishona katika shule walizokuwa wamefaulia mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Na endapo ikitokea mzazi yoyote ana uwezo ghafla wa kuandaa sare ya mwanaye, kuna shida Kabadi?
Kama mzazi unaweza kumshonea mwanao kwa muda wowote, utafika shuleni, kitambaa umekiona, utachukua utamtengenezea nguo mwanao.
Na tuangazie pengine faida ya kuwa na sare za shule moja au uniform ni zipi? Mwanasheria msomi tena anafafanua kiundani.
Kuna faida ya mwanao kuvaa uniform ya shule husika. Kwa mfano, mtoto anaweza akapata ajali njiani, ana uniform ya Buhongwa Sekondari, ana uniform ya Idetemya. Watakapomuona wanaozifahamu zile uniform, wengine sio rahisi kushika tai asome, sio rahisi kuangalia kwenye t-shirt kwenye shati asome. Atambeba, atampeleka shule ile. Akifika kule mtoto, walimu watasema huyu sio wa hapa. Kwa hiyo kumpata mwalimu wa shule husika, wakati mwingine mtoto anaweza akawa amepata changamoto kubwa. Kwa hiyo hiyo nayo ni hasara kidogo, lakini kwa ujumla tumesema mwezi wa kwanza mwakani basi kila mtoto awe amepata uniform ya hapa. Mengine tunakuachia mzazi, kadri ya uwezo wako utafanya kinachowezekana.
Naam, hiyo ndiyo kauli ya Kabadi, diwani wa kata ya Buhongwa. Mimi naitwa David King, International Journalist. Hapa ni Buhongwa TV. Tukutane kunako makala mengine siku nyingine. Bye bye.